Kufahamu kile unachokiwaza, lakini anajua kile utakachokifanya kabla hujakifanya. Ni ukweli wa kushangaza kidogo kwa wengi kwamba inawezekanaje shetani asijue mawazo yangu alafu akajua kile nitakachokifanya kabla. Nikuombe usiondoke katika kutazama video hii, maana kuna ukweli ambao unaweza ukabadilisha maisha yako kama ukiufuatilia kwa umakini. Kabla hatujaendelea, na tuombe ili tualike uwepo wa Roho Mtakatifu, wewe mtazamaji pamoja na mimi, ili tuweze kusikia habari hizi za neema ya Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unaishi milele, ninakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako. Sasa ninakuomba mimi pamoja na mtazamaji huyu anayenifuatilia, tunapohitaji kufahamu ukuu wako, uweza wako ambao umempa mwanadamu, zungumza nasi, nena nasi, fungua masikio yetu na macho yetu ya kiroho tuweze kuelewa ukweli wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji, nimekuambia jambo hili la kushangaza kidogo ya kwamba shetani hawezi kufahamu kile unachofikiria, lakini anajua kile utakachokifanya kabla. Ninamaanisha nini? Wewe ambaye unanifuatilia unatazama, ni kweli kuna kitu ambacho unakaa unakifikiria. Hicho unachokifikiria shetani hawezi kukitambua, lakini anajua kile unachokifanya wewe. Ni kuambie jambo hili. Hebu tusome Biblia katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza ni fungu lile la 13 mpaka 15. Hapa ndiko ambako natamani tuwe na msingi wa kujifunza somo hili. Neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 5 anasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Sasa rafiki mfuatiliaji wa HOPERISE Ministries TV, kuna jambo hapa ambalo ninatamani tujifunze pamoja. Nimekwisha kuzungumza ya kwamba shetani hawezi kufahamu mawazo ya binadamu, ila ana uwezo wa kufahamu kile mwanadamu anachokifanya na atakachokifanya. Anatumia vitu gani ili kufanikisha zoezi lake hili ikiwa hawezi kufahamu kile ambacho unachokiwaza? Moja ya mambo ambayo shetani anatumia, nitumie mfano wa machinga wale ambao tunafahamu sana tukiwa kwenye magari. Kama tushai kuona machinga wale wanaouza vitu, mara nyingi tunakutana nao njiani, utakuta amebeba bango lenye vitu vingi, vitu vingi sana kwenye bango lake, na ile bango lake anapokuwa na vitu vingi anakuletea mbele ya macho yako, na akikuletea mbele ya macho yako anakuonyesha kwamba hebu mteja tazama, na wakati huo yeye haangalii zile bidhaa, anaangalia macho yako ya kwamba yametazama wapi. Akishagundua ya kwamba macho yako labda yametazama saa, labda yametazama chaji ya simu, au yametazama kitu kingine, atakuangalizia pale pale mahali ambapo wewe macho yako yametazama. Ikiwa ni saa, atakwambia umependa saa hii, umependa kitu fulani. Nadhani tuna uzoefu wa hali hiyo kwa wale ambao umewahi kusafiri kwenye vyombo vya usafiri, ukutana na wale machinga ambao wanabeba vitu vya design. Kwa hiyo anakusoma kupitia macho yako, anagundua ya kwamba umependa nini. Sasa shetani hajapewa uwezo na Mungu wa kufahamu mwanadamu ya kwamba anawaza nini. Hajapewa uwezo huo, bali anasoma matendo yetu, anasoma maneno yetu, na anatumia njia tatu hizi kwa ajili ya kufanikisha kufahamu ya kwamba mwanadamu anaendaje. Moja, anatumia matendo yetu yale tunayotenda kila siku, anagundua kwamba huyu mtu anapenda vitu hivi, kwa hiyo humjaribu kupitia matendo yake. Lakini namba mbili, yale tunayosema, yale tunayozungumza vinywani mwetu vinakuwa mtego mkubwa wa shetani kutunasa katika mitego yake. Maana yake kile kitokacho kinywani mwa mtu ndivyo jinsi alivyo. Yale maneno tunazungumza kila siku ndivyo yanaonyesha jinsi tulivyo. Lakini namba tatu, shetani hutumia njia hii ya kutumia uzoefu wa jinsi ambavyo ameshughulika na wanadamu kwa miaka mingi, hivyo hutumia udhaifu huo. Sasa ninatamani kuambia jambo hili. Ikiwa tutaweza kuzuia vinywa vyetu, ikiwa tutaweza kuishi maisha ya utakatifu, yani shetani akaangalia matendo yetu, akaangalia maneno yetu, na akatuona jinsi tulivyo na uzoefu na Kristo, Ni rahisi kuweza kumshinda adui huyu. Ni kweli matendo yetu ndiyo yanayotushtaki kwa yule adui na anatuletea majaribu kupitia matendo yetu. Ni sawasawa na mfano mwingine tunatazama, mfano mtu anayeangalia kwenye YouTube. Kwa mfano kama unapenda kuangalia simu hizi, ukitazama kwa mfano unapenda kutazama mahubiri sana, utagundua tu ukifungua simu yako YouTube, utagundua mara kadhaa yale mahubiri unayotazama kuyatazama, unayopenda kuyatazama mara kadhaa, ndiyo unayosogezewa kwenye profile yako ya kwanza. Ndio unayosogezewa. Ikiwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo YouTube inaweza ikafahamu namna hiyo, ndivyo ambavyo adui naye hutazama kwa yale tunayoyatazama kila siku. Ikiwa wewe ni mtu wa kutazama mambo kwenye simu tu unaangalia, labda ukichukua simu kitu cha kwanza unatazama mara nyingi unaangalia picha zisizofaa, shetani tu anagundua ya kwamba huyu mtu ni sehemu ya kumjaribia. Ninatamani nikutie moyo mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji jambo hili ya kwamba ni kweli kama tutazingatia matendo yetu, tukazingatia yale tunayotazama, yale tunayosikia, yale tunayoongea tukiwa na marafiki, tunaweza tukafunga mlango wa shetani kujaribu maisha yetu. Nikutie moyo ya kwamba ni kweli hana uwezo wa kusoma akili yako shetani. Hana uwezo wa kukuingiza majaribuni kama hujafungua mlango wa kuingia majaribuni. Mungu akubariki sana. Wewe mfuatiliaji wa HOPERISE Ministries, nikuombe ikiwa hujabonyeza alama ya subscribe katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili channel hii iendelee kuwa baraka katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akutie nguvu, Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.